Naam, karibu katika channel yangu inayoitwa Daniel Musa, na leo nina wimbo mzuri ambao wimbo huu unazungumzia kisa fulani hivi, na kama msikilizaji wa channel hii naomba uweze kusikiliza kwa makini ili uweze kukielewa na uweze kupata funzo katika kisa hiki. Usisahau kusubscribe katika channel yangu na usisahau kubonyeza kengele ili unaweza kupata habari na nyimbo mbalimbali kuhusiana na channel hii. Basi kama mtu wa Mungu, Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu katika kusikiliza ujumbe huu. Karibu sana.
Naomba usikilize kisa hiki ndugu, kisa cha kusikitisha sana, lakini kinakuhusu. Sikiliza kwa moyo wote, nitumie lile sikio lako la siri, huwezi jua, huenda ukafaidika. Ilikuwepo familia moja iliyopatwa na mkasa mkubwa sana. Ndugu yao aliugua, wakampeleka kwa mganga, na bahati nzuri ugonjwa wake ukatambuliwa. Yule mganga akampa tiba kamili, lakini pia kumshauri kufuata masharti kadhaa ili kujiepusha na kuambukizwa tena. Ila kwa uzembe yule baba hakuyazingatia masharti yale kama alivyoagizwa naye mganga. Kisha kaugua tena na kurudishwa kwa mganga, na ikawa hivyo mara mbili, tatu hadi tano, ndipo kwa mara ya sita daktari akawatangazia nina huzuni kuwatangazia leo kuwa ndugu yenu hataweza kupona tena.
Akisema,
Hali halisi ni kwamba gonjwa lake limefika hatua ya kuzidi tiba nguvu, hatapona kamwe. Chanzo cha hayo yote ni kutokuzingatia yale maagizo na masharti ya kiafya aliyopewa kwa uzembe.
Akawa akijirudisha kwa maambukizi, jirudisha kwa maambukizi,
Jirudisha kwa maambukizi na taratibu ugonjwa ukaielemea tiba. Kwa hiyo hakuna tiba tena kwake, inasikitisha. Hivyo ndivyo ilivyo kwetu sisi wanadamu, muda mwingi twazitubu dhambi zetu kwake Mungu mkuu, lakini kiuzembe baada ya kusamehewa tunajikuta tumejiangusha tena dhambini. Mara mbili, tatu, nne, bado yupo anasamehe. Hebu tafakari hali ya kutoweza kusamehewa tena. Ole wetu tusipojifunza jambo kwa kisa hiki. Hivyo ndivyo ilivyo kwetu sisi wanadamu, muda mwingi twazitubu dhambi zetu kwake Mungu mkuu, lakini kiuzembe baada ya kusamehewa tunajikuta tumejiangusha tena dhambini. Mara mbili, tatu,
Usisahau kusubscribe channel yangu Daniel Musa. Usisahau kulike, usisahau kubonyeza kakengele hapo. Na Mungu akubariki. Mungu akubariki.
Fursa bado ipo ndugu yangu, yatupasa kufanya maamuzi ya uhakika leo.
Mungu akubariki.